CIA, shirika la kijasusi la nchini Marekani, limetoa ripoti yake kwamba ni vigumu sana kuvunja mlango wa bahari wa Hormuz na kuwaondoa jeshi la IRGC, na kwamba bado Iran inaweza kuhimili vizuizi kwa miezi kadhaa na inadumisha asilimia 70 ya makombora yake. Ripoti hiyo imeeleza kwamba shirika hilo la kijasusi la Marekani limekiri kuwa Iran ina uwezo wa kuhimili athari za vikwazo vya Marekani kwa miezi mingi na pia ina hifadhi kubwa ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani, na kutilia shaka madai ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba Tehran inahitaji vita hivyo kumalizika mara moja, ripoti inasema. Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na gazeti la The Washington Post siku ya leo Jumamosi, uchambuzi mpya wa shirika la kijasusi la Marekani CIA unaonyesha kuwa Iran ina uwezo mkubwa wa kustahimili hali ilivyotarajiwa na inaweza kustahimili maumivu ya kiuchumi ya kuzuiliwa hadi baadaye mwaka huu. Na ripoti hiyo ya siri iliwasilishwa kwa maafisa katika utawala wa Trump mapema wiki hii. Watu wanne wanaofahamu hati hiyo waliambia The Washington Post. Kuhifadhi sehemu ya mafuta yake katika hifadhi iliyoenea ndani ya meli za mafuta na kupunguza mtiririko katika maeneo yake ya mafuta kumewezesha visima vyake kubaki kufanya kazi, wanaeleza. Haijakaribia kuwa mbaya kama wengine wanavyodai, chanzo kilieleza juu ya hali ya kiuchumi ya Iran. Hali ya uchumi ya Iran bado ni nzuri, ni nzuri, si mbaya sana. Iran bado ina uwezo wa kuuza mafuta yake kupitia njia za ardhini kwa malori na njia za reli na kuipa msaada wa kiuchumi, ripoti inaongeza. Kuna imani kwamba wanaweza kuanza kuhamisha mafuta kupitia reli kupitia Asia ya Kati, afisa mmoja anasema. CIA inakadiria kuwa Iran inaweza kuishi kwa siku 90 hadi 120 na labda zaidi kabla ya kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Watu wanaofahamu kutoka CIA wanaeleza hilo. Ripoti ya CIA imeeleza zaidi kwamba katika kipindi hiki wa Iran bado wana nguvu kubwa ya kiutawala na kiuchumi, licha ya kwamba walidhoofishwa na mashambulizi makubwa, lakini ripoti zinathibitisha kupitia gazeti la The Independent pia mwezi uliopita, ambalo limependekeza kuwa Iran ilikuwa takribani siku 120 za kupatikana kwa mafuta machache ya Iran kwa China, lakini bado asilimia kubwa ya mafuta yanayofikia wa China na maeneo mengine mengi. Uchambuzi wa Aprili 15 ulitabiri kuwa Iran haitoweza kuathiriwa na kizuizi wakati wowote katika siku za usoni kwa sababu kiasi kikubwa tayari kipo kwenye maji. Mchambuzi mkuu wa Kpler Johannes Rauball aliambia The Independent wakati huo, Teheran imebakiza asilimia 75 ya orodha yake vifaa vya kuzindua kabla ya vita na karibu asilimia 70 ya hifadhi yake ya makombora na drone kabla ya vita, afisa wa Marekani anasema. Ujasusi unakwenda kinyume na kauli za Trump kuhusu silaha zilizopungua nchini Iran. Uchokozi wa jinai wa Marekani na Israel dhidi ya Iran ulianza Februari 28 kwa mashambulizi ya anga ambayo yaliwaua maafisa na makamanda wakuu wa Iran, akiwemo kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei. Vikosi vya jeshi la Iran vilijibu kwa kuanzisha operesheni za kila siku za makombora na ndege zisizokuwa na rubani kulenga maeneo yanayokaliwa na Israel pamoja na vituo vya kijeshi na mali za Marekani katika eneo lote. Zaidi ya hayo, Iran ililipiza kisasi dhidi ya mashambulizi hayo kwa kufunga mlango wa bahari wa Hormuz ambao ulisababisha ongezeko kubwa la bei ya mafuta na bidhaa zake. Aprili 8, siku 40 baada ya vita, usitishaji wa vita wa muda uliosimamiwa na Pakistan kati ya Iran na Marekani. Mazungumzo yalifanyika huko Islamabad, lakini yalisitisha makubaliano kati ya madai ya juu ya Washington na kusisitiza juu ya misimamo isiyofaa. Tangu wakati huo, Iran imekataa katakata kujiunga tena na mchakato huo isipokuwa Marekani iondoe kizuizi ambacho imeweka kwa meli na bandari zake ambazo Iran imekita ni kizuizi haramu. Tehran pia imesisitiza kwamba maadamu kizuizi hicho bado kipo, haina nia kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.